Beki Shomari Kapombe ni miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba. Japokuwa amecheza Simba kwa muda mrefu, lakini hiyo haijaondoa ubora na umahiri wake katika kuitendea haki Simba Sports. Jana katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons, Shomari Kapombe aliibuka man of the match kutokana na kuonyesha kiwango bora kabisa ambacho kiliwavutia kila mtu na kila mmoja kushtuka kwake kupewa man of the match. Mchambuzi wa soka Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika andiko ambalo linahusiana na Shomari Kapombe. Ansi ameandika hivi: alishikilia maono ya Simba leo, alikuwa na mechi bora sana. Plani ya Fadlu leo ililala kwenye miguu yake. Prisons walikuwa nyuma ya mpira, walifanya uwanja kwa idadi kubwa ya wachezaji, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kupenya katikati ya uwanja. Kila mara Fadlu ni master, alihitaji kushambulia kwenye channel pembezoni mwa uwanja, na hapa alihitaji fullback wake Kapombe na Zimbwe wauchukue upana wote wa kuipiga cutback crosses. Kisha wale namba 10 watatu Chasambi, Ahoua na Mpanzu walitakiwa kufanya mikimbio ya mwisho kwenye box ili kushambulia crosses za Kapombe na Zimbwe. Siku ilikuwa ya Kapombe na mchezo umeamuliwa na miguu yake. Goli la kwanza la Ahoua na goli la tatu la Chasaboy ni matunda ya cutback crosses za Kapombe. Kwa aina ya football ya Fadlu, sio rahisi kucheza kwenye timu yake kama fullback, kwani muda wote anakutaka upande kushuka up and down. Kapombe kwake hilo sio tatizo, kwani ana mapafu ya kutosha. Kama umetazama game ya Simba na Prisons, umeonaje uwezo wa Kapombe wa jana? Anastahili maua haya aliyopewa? Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.
Nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimechaguliwa man of the match. Ni jambo sahihi, lakini zawadi hii na dedicate kwa binti yangu ambaye leo ni birthday yake, na dedicate nyingine kwa mashabiki wote wa Simba pamoja na benchi langu la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu. Asanteni sana.